Mkutano huu unakuwa mkutano wa muhimu sana kwetu sisi sote, kwa maneno haya kwamba unahusu haki na amani. Maandiko matakatifu kwa Wakristo kwenye Biblia anasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Leo Mungu ametupa tena kibali cha kukusanyika hapa tukiwa viongozi wa kiroho kutoka dini na madhehebu mbalimbali, hasa kwa ajili ya kujadili na kutafakari juu ya ujenzi wa mifumo bora na imara ya kuongoza nchi yetu kidemokrasia, mifumo imara na bora katika kulinda haki za binadamu na kuongeza ushiriki wa wananchi katika utawala wa nchi yao. Ni ukweli uliobayana kuwa kila nchi au taifa linalo jukumu la kujenga mifumo imara na inayoaminika ya uongozi, mifumo ya kidemokrasia, mifumo kuhusu haki za binadamu na ushiriki wa wananchi katika kuamua juu ya hatma, mustakabali wa taifa na kushiriki katika maamuzi hayo. Ndugu zangu, suala la mifumo imara na inayoaminika ya uongozi sio jambo geni. Limeasisiwa na Mungu Mwenyezi, muumbaji wetu, muumba wa mbingu na nchi. Tunaona katika maandiko matakatifu ya Kikristo, Mwenyezi Mungu alikuwa na mfumo wa uumbaji wa dunia kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwenyezi Mungu alipangilia ni nini kianze na nini kifuatilie. Kulikuwa na utaratibu maalum katika uumbaji kwa kuweka misingi hiyo. Mungu alijua bayana kuwa katika mfumo kuna kutegemeana. Mfumo wowote ambao unalinda na kuhifadhi uhai ni mfumo ambao kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na uumbaji wake kuna jambo la kutegemeana. Kwa mfano, wanyama hutegemea maji na mimea, na ndiyo maana Mungu akaanza na maji na mimea na hatimaye wanyama wakafuata. Mfumo huu haukuwa na mapungufu wala dosari. Kwa kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya kuwa chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa msingi huo Mwenyezi Mungu anategemea kuona kuwa na sisi tunayo mifumo imara na bora katika uongozi na utawala hapa duniani, kuanzia ngazi ya familia, ya kitongoji, mtaa, kijiji, kata, wilaya, mkoa na taifa. Vile vile katika ngazi za taasisi za kidini kwa kuzingatia katiba za taasisi hizo. Kubwa hapa ni ili uhai uweze kuheshimiwa, uhai uweze kustawi kwa kila mmoja, uhai uweze kutunzika, lazima pawepo na mifumo imara. Wapendwa viongozi wa dini, watumishi wa Mungu, tangu kale kwa kufuata maandiko matakatifu walisisitizwa na Mungu kutumia mifumo bora na imara katika utume wao.
Kwa mfano, Musa alipokea mfumo kutoka kwa Mungu kuongoza taifa la Israeli. Kuna maandiko matakatifu mengi yanayosisitiza suala la mifumo imara inayozingatia utawala wa sheria na haki. Bwana Yesu Kristo mwenyewe katika Mathayo anasema, msidhani nalikuja kuitengua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kuendeleza. Kwa maana hiyo ya kwamba ya taratibu zile ambazo ziliwekwa ili jamii iweze kustawi, jamii yoyote, hizo ni za kutunza wakati wote. Naamini hata mashehe nao, mashehe wetu tulionao watakubaliana nami kuwa Qur'ani tukufu ina maelezo hayo hayo ya mifumo imara katika utawala kwa ajili ya uhifadhi, utunzaji na kuheshimu uhai. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, haki na amani. Maandiko matakatifu ya Kikristo, Biblia inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu wa amani. Na ili tuweze kudumisha amani ambalo ni kusudi la Mwenyezi Mungu juu ya uumbaji wake, ni lazima tuwe na mifumo imara inayolinda haki, ili tuweze kutunza na kuwa na amani ya kweli. Lazima kuwepo na mifumo imara inayolinda haki za binadamu na demokrasia. Wapendwa viongozi wa dini, tusifunge macho, bali tufumbue macho yetu na kuona nini kinachoendelea katika jamii yetu. Tufumbue masikio yetu kusikia na kusikiliza nini kinachowasumbua watu wetu, kuwaondolea amani, kusikia vilio ambavyo vipo katika jamii yetu, vile vile kuona ni matumaini yapi watu walio nayo katika jamii. Tufumbue midomo yetu iseme ukweli, itetee haki kwa ajili ya raia wote wa nchi yetu. Tujue ya kuwa kusimama katika kweli na haki sio jambo la lele mama. Yesu Kristo katika Mathayo 5 mlango wa 5 ule mstari wa 11 alisema maneno haya ambayo mimi kila wakati nimekuwa nikiyatafakari. Alisema hivi: heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alisema hivi kwa sababu alijua kwenye kutetea haki na kusimama katika ukweli kuna kuudhiwa. Kuudhiwa ili wewe kiongozi wa dini unyamaze. Soma katika historia ya manabii wote waliotutangulia. Unaposimama katika kweli na haki, unapofumbua kinywa chako kusema, kukemea, kutetea, basi kuna kuudhiwa. Nia ili ufunge macho yako, ufunge mdomo wako na masikio yako. Kuna kushambuliwa kwa maneno ya uongo au kupindishwa kwa maneno uliyoyasema. Kwa mfano, juzi juzi nikasoma katika mitandao maneno haya: Shoo na Kitima Wakalia kutikavu, ndio kichwa cha habari. Nikasoma mengine, Shoo kapewa hongo ya milioni 150. Da, kasema hapa si ningekuwa navaa kiatu na suti safi sana kama ingekuwa ni kweli hivyo. Milioni 150 zinazosema Shoo kapewa hongo ni hela sadaka au mchango ambao ulitolewa na Mheshimiwa Rais kwa kushirikishwa harambee iliyokuwepo katika usharika wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Freeman Mbowe ndiye alimshirikisha rais na alisema waziwazi. Lakini angalia jinsi ambavyo watu wanakuwa hodari kugeuza habari. Shoo amehongwa milioni 150. Shoo kahongwa gari. Lakini chunguza tu, tafuta ukweli wa jambo hilo kabla ya kuanza kutuma mashambulizi. Nazungumzia hapa kwamba uwezekano wa kubadilishwa kwa taarifa ili kufanya unabii unyamaze ni mkubwa sana. Mahali pengine nikasoma, Padre Kitima, acha kiherehere chako, unachanganya dini na siasa. Sasa ndugu zangu, napenda kuwaambia usishangae yanapotokea hayo, bali kama kiongozi wa dini ujue moja ya wajibu wako ni kujitambua, na hii kujitambua ni muhimu sana. Ujitambue mwenyewe nafsi yako, kujitambua na kusimama katika kweli na haki siku zote, wala usitafute kuwafurahisha watu. Sauti ya kinabii ni kuwa na ujasiri wa kusema hata yale wengine wawe wachache au wawe wengi hawapendi kuyasikia. Ukisoma historia ya manabii utajua maisha ya nabii yanakuwa ya namna gani. Moja ya silaha zinazotumika kujaribu kupindisha ukweli, kuharibu ukweli, ni kutoa taarifa za uongo, kutoa taarifa za kupotosha. Kuna kitu kinaitwa misinformation and disinformation. Imetumika siku hizi, lakini tangu zamani. Ukisoma hata kuanzia Adamu na Hawa, moja ya silaha aliyotumia shetani Ibilisi ni hiyo ya kwamba eti Mungu alisema hivi, alafu anaongeza hapo uongo wake, mkifanya hivi hakika hamtakufa, mtafanana na Mungu, na Mungu hataki mfanane naye. Kwa bahati mbaya sana, ndugu zangu, baadhi ya watu huamini kila taarifa pasipo kuchunguza chanzo cha taarifa, ukweli wake na nia ovu iliyofichika nyuma ya taarifa husika. Napenda tu niwaambie, ukijitambua nafsini mwako, ukisimama katika kweli na haki, kamwe usiogope unaposhambuliwa, unaposingiziwa, unapopigwa vita, ili mradi yasemwayo kukuhusu hayana ukweli wowote. Daima wewe kama kiongozi wa dini, simama kwa uaminifu na Mungu wako. Mungu tu peke yake ndiye anayejua siri za mioyo ya watu. Kwa jambo la haki na amani, Katika jamii, wewe kiongozi wa dini unayo nafasi na wajibu mkubwa sana, na unahitaji kusimama katika hayo katika nyakati zote. Naambiwa uwe tayari kusimama kwa hayo wakati ufaao na wakati usiofaa. Tuko hapa kwa kusudi hili. Nafasi yetu, nafasi yangu na wewe kama kiongozi wa dini ni ipi katika jamii yetu, katika nchi yetu ya Tanzania? Wapendwa viongozi wa dini, kwa sasa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa upo katika hatua za mwisho za utekelezaji na uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024, na mwaka kesho tutakuwa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Swali kuu la kujiuliza na kutafakari ni hili: je, tunayo mifumo imara na inayoaminika ya kusimamia chaguzi hizi kwa ajili ya kulinda haki za binadamu, uhuru wa watu kupigania, kugombea nafasi za uongozi, uhuru wa watu kuamua wenyewe kuchagua viongozi wanaowataka? Ndugu zangu, majibu ya swali hili naamini kila mmoja analo jibu lake kuzingatia ufahamu na uzoefu alionao juu ya namna tunavyoendesha chaguzi zetu hapa nchini. Lakini leo katika mkutano huu tutapata fursa ya kujadili mifumo yetu kwa undani na kulinganisha na nchi zingine kwa ajili moja tu, kwa ajili ya kujifunza na kutambua maeneo yanayohitaji maboresho katika mifumo yetu. Kazi yangu sio kutoa majibu au msimamo wangu kwenye suala hili la mifumo, ila kuwaomba viongozi wa dini tujadili kwa pamoja na tutoe mapendekezo yetu na namna ya kujenga na kuimarisha mifumo imara kwenye nchi yetu kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Mifumo imara, ndugu zangu, hulinda haki, hulinda demokrasia. Na swali tutakalo jaribu kujadili pamoja na ambalo wawezeshaji wetu watatusaidia ni hili: je, mifumo tulionayo sasa inalinda haki na demokrasia? Kuhusu haki ya kulindwa, haki ya uhai, heshima ya kila mtu katika nchi yetu, hili ni swala muhimu sana. Tumeshuhudia baadhi ya wenzetu ambao ama kwa taarifa zao kuvuja kumepelekea, yani au kupotoshwa kumepelekea aidha kutekwa au kuuawa. Swali tunalojiuliza, je, vyombo husika vimefunga macho kuhusiana na hilo? Vimefunga macho? Sisi viongozi wa dini tunayo sauti hii ya kinabii, the prophetic voice, ya kusema, kuhoji Na kutetea kwa nguvu zote masuala yanayohusu haki za binadamu. Katika kufanya hivyo, tunahitaji hekima, tunahitaji ujasiri wa hali ya juu. Taasisi za dini tangu mwanzo wake zilianza utekelezaji wa kazi za kupokea kutoka kwa Muumba wajibu huu wa kutunza, kuendeleza na kutoa taarifa sahihi za uangalizi, utunzaji wa maisha ya mwanadamu katika ujumla wake. Miaka ya karibuni, pale ambapo taasisi za kidini zimetoa sauti yake ya kinabii, wameambiwa au tumeambiwa tutenganishe dini na siasa. Hili ndugu zangu, ni vyema tu ikawa wazi kwamba hii siyo sahihi. Siasa na dini vyote pamoja vina lengo la kutoa huduma kwa mwanadamu. Wanaosema tutenganishe dini na siasa, nafikiri kimsingi ni wale ambao hawajui, hawayaelewi wala maandiko matakatifu, Biblia wala Qur'ani takatifu. Napenda kutoa wito kwa viongozi wote wa dini kuhakikisha kuwa waumini wetu wote wana ufahamu wa kutosha kuhusu masuala tutakayojadili siku hii ya leo kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Na kamwe tusirudi nyuma wala kukata au kukatishwa tamaa, maana Mungu amekuweka kuwa kiongozi wa dini kwa kusudi maalum. Na mwisho, kila mmoja kwa nafasi yake atawajibika mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba ulitumiaje nafasi yako kama kiongozi wa dini katika mambo haya ya msingi kuhusu haki, kuhusu amani na kuwatetea wale walio wanyonge. Mwisho, niwatakie usikivu mwema na majadiliano ya kina kuhusu mada zote zitakazowasilishwa mbele yetu kwa mustakabali wa taifa letu. Asanteni sana kwenu ninyi wageni maalum kwamba mmetenga muda wenu na kuja kushirikiana nasi siku hii ya leo. Na kwa maana ya pekee napenda kuwapongeza wataalamu wote mlioandaa mafunzo haya.